Tumeanza maombi yetu ya kufunga ya siku 21, na katika juma hili la kwanza tumeanza na maombi ya kumlingana Mungu. Na siku ya kwanza ni maombi ya shukrani, kumshukuru Mungu kwa neema yake ya kutuvusha na kuingia katika mwaka mpya huu, mwaka wa juhudi katika Roho. Lakini siku ya pili ni maombi ya toba na kufanywa upya, kumwomba Mungu atutakase ili tuweze kufaa kwa ajili ya kazi yake. Na siku ya tatu ni maombi ya kujiweka wakfu upya kwa Mungu kwa mwaka huu wa 2023. Mungu ana mambo ambayo anataka kutushirikisha katika mwaka mpya 2023. Lazima tujiweke wakfu kwake, kutaka kujua yale ambayo Mungu ameyakusudia kwa ajili yetu. Na katika siku inayofuata ni kutembea katika mapenzi ya Mungu. Wakati wote watu ambao walifanya sawasawa na mapenzi ya Mungu walifanikiwa katika maisha yao. Na sisi tutakuwa na maombi ya kina na kumsihi Mungu ili tutembee katika mapenzi yake mwaka 2023. Na katika siku inayofuata tutakuwa na maombi ya kufanyika watoaji. Tunatamani sisi kama watoto wa Mungu tujue kikamilifu namna ya kumtolea Mungu. Mungu ni mtoaji, Mungu Baba yetu. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Mungu ni mtoaji wa kwanza, na hivyo sisi watoto wake lazima tuwe watoaji. Na hivyo tutakuwa na maombi na mafundisho ya jinsi gani ya kufanyika watoaji kama watoto wa Mungu. Lakini pia tutakuwa na maombi ya kumsihi Mungu kuwa na roho ya umoja na mshikamano. Wakati wote watu wanapokuwa na roho ya umoja na mshikamano, sauti zao haziwi nyingi, inakuwa ni sauti kama ya mmoja. Ingawa ni watu wengi wanaongea, lakini inakuwa sauti yao ni kama ya mmoja. Tunataka Mungu atupe namna ya kwenda kwa pamoja na kuweza kuwa na kuendana na kushirikiana bila mashindano, lakini kukamilishana katika kuifanya kazi ya Mungu. Na katika kumalizia siku ya Jumapili, katika juma hili la kwanza, tutakuwa na maombi ya kupokea roho ya juhudi katika kumtumikia Mungu. Juhudi katika roho, kama vile ambavyo neno letu lilivyo katika mwaka 2023. Na tunaamini tutapokuwa katika maombi hayo na katika kumsihi Bwana atusaidie, Mungu atatuinua na kutuweka pamoja ili tuweze kuwa na ushindi katika namna ya kuweza kujua jinsi ambavyo roho zetu za kuwa na juhudi. Na tunapokuwa na juhudi rohoni, hayo mambo lazima yataonekana kwa nje, na ule mng'ao wa ushindi ambao Mungu anatupa utaonekana, na watu watajua hakika hao watu wanamlingana Mungu wao. Karibu sana na kutia moyo kushiriki katika zamu zote tatu, saa 12 asubuhi, saa 6:30 mchana, saa 10 jioni, na hata wakati mwingine maombi ya kukawia usiku. Bwana akutie nguvu uweze kushiriki, kwa sababu tumesema ni juhudi. Bwana akupe juhudi ili uweze kufanya vizuri katika wiki au juma hili la kwanza la kumlingana Mungu. Mungu akubariki.